Jina Mount Elgon linapotajwa, kikubwa kinachojitokeza akilini kwa sana siku hizi huwa utovu wa usalama,
Kweli ndi njia yangu iwe ndefu.
hali ambayo imevutia ghadhabu za Naibu Rais William Ruto. Katika ibada ya Jumapili eneo la Cheptais, kaunti ya Bungoma, Ruto alitoa makataa ya mwezi mmoja kuajiriwa kwa machifu katika lokesheni za eneo hilo zilizosalia bila ya usimamizi kwa muda mrefu,
Kwa sababu wale wahalifu wote hawajatoka nchi ya nje, hawajatoka nje ya kaunti hii, hawajatoka nje ya sub county hii. Wale wote wanawahangaisha hapa ni watoto wa Mlima Elgon.
huku taarifa za kijasusi zikieleza kuwa huenda kuna baadhi ya walinda usalama wanaoshirikiana na wahalifu katika eneo hilo. Ruto alikuwa na haya ya kusema.
The first line of action should be to discipline and remove and sack and charge those officers who are involved in crime in this Mount Elgon. Kabla ya sisi kwenda kutafuta wahalifu, tuanze na polisi ambao ni washirika ya wale wahalifu wako msituni.
Matamshi ya Ruto yakijiri siku 4 tu baada ya shambulizi lililotekelezwa na wanaoshukiwa kuwa wanachama wa kundi lililopigwa marufuku la Sabaot Land Defence Forces na kusababisha vifo vya watu 4, wawili kati yao wakiwa wamekatwa vichwa. Katika kipindi cha miezi miwili iliyopita, watu wapatao 44 wamepoteza maisha yao katika mashambulizi yanayoshabihiana na uhalifu unaotekelezwa na SLDF. Waziri wa usalama Fred Matiang'i na mwenzake wa ardhi Farida Karoney wanatarajiwa kuzuru eneo hilo siku ya Jumatano kuangazia usalama na kero la mizozo ya ardhi. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.